Amini tena kumwisho banakamatwa bote, tangia pasta mpaka Mkristo anakuwa mateka ya shetani. Na shetani pale ndio atapataka nguvu ya kufanya vitu vibaya zaidi mpaka kasirani ya Mungu ishuke iharibu dunia. Dunia itaenda kuharibika kama shetani ayafanya mambo ya kutisha duniani, haitaharibika mpaka bubaya bupite, bubaya bupitilize. Leo utakuta mu dunia ya sasa, utakuta mtu kuamini mwenzake kusema na yeye ni mtu ana maisha yake, ana watu weko wanamtegemea nyuma, nikimuua ni vibaya, nikimsemea mabaya namuua, nikifanya hiki hakitamsaidia. Ile akili mubatu inatoka. Leo utakuta watu wenye kufa ni sana, unaka mbuzi na kufa. Mimi sijawahi kuona zamani kwa kutaka ukikuta babandi muma centre ville ya Malumbashi wapi Belgique kote unakuta ni batu bakuhesabiliwa na beko na mikanda bandi fulani eko autorisé. Leo ni mtu kata frère akiona Kristo anamkamata, anaambia huyu frère bana wote tunampanga vimpanga visoma kali bana ingia usiku amtembee kufika kwa nyumba hii baba, ukifanya hivi unaweza kutandika kipanga pa kuangalia ni baba zako mkarite. Utajifunza Mungu. Mungu unalala uko wapi? Hakuna kuamini hii ni kiumbe sawa sawa na mie, ana damu sawa sawa na mie, anaweza kusikia maumivu sawa sawa na mie, hata kama akiibiwa hapa, akipoteza naweza iko sawa ni mie. Juma andiko nasema kile wewe hautakie kufanyia mwenzako, kila upande wa kufanizia usijitakie fanyizia mwingine. Mimi utakuta wale wakikamata mwizi pa wanasema leo na wewe unakamatwa, leta kipanga kile kile. Atasema Yesu ni Bwana, mnipige. Haleluya! Ataanza kulia na kuhangaika sana. Hiki kitu shetani kwenda kukifanya polepole, atoshe akili ya mwanadamu kutokuaminiana, huyu asiamini ndugu yake, mtafikiaka hata kumwisho bizazi hii mafamilia bizazi tu ulizalika tumbo hii, mtafika hamwaminiane tena, kusema huyu.